Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Nimemsabia mimi.
Mutale.
Ameanguka Mutale mara 11. Sasa hakuna mchezaji duniani ambaye uwanjani peke yake anaanguka mara 11. Kaingia dakika 74. Huyo ni mchezaji kweli? Hakuna pasi yote ambayo ametoa pasi ambayo ni hatari, hakuna. Akitoa pasi amechamba, akitoa pasi amechamba. Atuambie kocha ana ubia gani dhidi ya Hussein Mutale. Lakini la hasha, naomba kabisa kocha hatuheshimishwa na Simba Sports Club. Tunaumia, mimi nimesimia uwanjani. Nimekuja kuamka hivi penalty. Haki lillahi, haki lillahi. Nimezimia kabisa. Kwa sababu nishaanza kuona kwamba hali yangu ni mbaya. Na yote ametaka kocha yule Mpanzu, yule ni fundo mafundi. Ile mechi angeimaliza yeye.
White
Eh? Lakini mwisho wa siku amefanya sababu, okay sawa tumeshinda goli moja. Lakini kushinda goli moja hii tuwaambie tu wana Simba kwamba tu wavumilivu, lakini kombe ni letu. Ili kombe liweze kuwa letu, tunatakiwa tuchukue kombe, tuache wapinzani pointi takriban 5. Na inawezekana. Kwa sababu kesho anafungwa. Hii inakuibia siri.
Dodoma.
Dodoma pale, sawa, nyumbani pale. Kesho anafungwa. Nakuibia ni siri, hiyo ni siri tu ambayo iko kwenye bucket. Kesho anafungwa na amepata ushindi mkubwa ni sare.
Ushindi mkubwa
Amepata ushindi mkubwa ni sare.
hawa waliojipata
Hajajipata. Hajajipata.
mna mtu nne.
Amecheza mechi mbili, amefanya vizuri. Na uzuri wenyewe tumeona anafunga la mkono.
Goli kulikuwa na magoli mangapi?
Goli la mkono hujaliona? Magoli 4, lakini goli moja la mkono. Lengo lao wafikie idadi ya Simba Sports Club goli 5. Lakini imeshindikana. Maana yake nini? Kwamba uwezo wa Simba ni mkubwa. Hawa bado hawajajipata. Niliwaambia mwanzo kwamba Yanga ni sawa tuna maji ya bahari. Sawa, na mkitaka muamini maji ya bahari na Yanga ni sawa. Na kama mkitaka muamini, angalia mechi ya kesho. Kesho tunakula nyama choma wakati Yanga kule akichezewa.
Bwana Pacome, umemuona mnyama
Nimeona game ilikuwa ni ngumu kidogo lakini wamepewa, mimi nilichokiona ni kwamba wamepewa tena goli la penati.
wamepewa.
Wamepewa tena goli la penati. Ilikuwa goli la, mimi nilikuwa nashangilia, nilikuwa upande huu wa JKT nashangilia.
Huamini maamuzi ya mwalimu
Sijaona kule kilichotokea, ila mimi nilichokiona ni wamepewa goli la penati. Simba wakipewa goli la penati sio wabaya sana. Kwa hiyo bwana amezimia kama anavyosema, ni kwa sababu walikuwa wana hali mbaya. Ni kweli JKT wako vizuri sana kwenye kudefense, lakini kwenye kushambulia hawakuwa vizuri sana. Hawajashambulia sana, ila kwenye kudefense walikuwa vizuri. Dakika zimeenda pale tukaona tunakaribia mwisho kabisa, sisi tukawa tunafurahia. Tuone kwamba hawa mabwana tuwavute nyuma kidogo kwa pointi watoke draw. Ila bahati mbaya siwezi nikalaumu sana maamuzi ya refa, sababu najua refa pia ana upeo na ana haki ya kuchezesha mpira kwa kadri ya sheria. Basi sijui nini kilichotokea, ila mimi nachoweza kusema kwamba mtani leo kapata ushindi wa goli la penalti. Mpira umepoa, umepigwa ukiwa umekaa chini. Kwa hiyo wamelipata hilo goli, sio mbaya.
lakini kiwango cha mtani kwa ujumla kwenye mchezo wa leo
Elie Mpanzu nimeona combination yake Elie Mpanzu, Kapombe na Chasambi mwanzo walimecheza vizuri sana. Wote ni wachezaji ambao walikuwa na nguvu, walikuwa hawapotezi mipira wakiwa wanashambulia goli hili la huku ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Nimeona wako vizuri. Elie Mpanzu hapotezi mipira, anajiamini, ni mchezaji mzuri. Kama mchezaji mzuri, lakini sio kama wachezaji wa Yanga. Kwa maana uzuri wake kulingana na wachezaji wa Simba, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana kwa kadri ya kiwango cha wachezaji wa Simba, sio wa Yanga. Wa Yanga ni wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
kwamba Yanga
Wa Yanga ni wachezaji wa bora. Unajua wachezaji wa Yanga unaweza hata ukawapeleka Madrid wakacheza vizuri tu.
kwa yule Mpanzu ukimchukua ukimpeleka Yanga
Ni kweli, ni kweli.
Ukimchukua Yanga pale namba hata sijui kama anaweza akakosa namba. Uwezekano wa kupata namba, substitution inakuwa ya uhakika kwake.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
So unaona huyu jamaa alivyokuwa analia kwamba katolewa.
Pacome, Pacome. Hapa ni kweli amesema kwamba wachezaji wa Yanga wakichukuliwa kipeka Madrid wanacheza. Ni kweli katika timu ambayo safari hii imepotea duniani ni Real Madrid. Sawa, Real Madrid.
Real Madrid.
Mimi angeniambia kwamba bwana, kwamba wale wachezaji wake wakichukuliwa, nimemsabia mimi.
Mutale.
Ameanguka Mutale mara 11. Sasa hakuna mchezaji duniani ambaye uwanjani peke yake anaanguka mara 11. Kaingia dakika 74. Huyo ni mchezaji kweli? Hakuna pasi yote ambayo ametoa pasi ambayo ni hatari, hakuna. Akitoa pasi amechamba, akitoa pasi amechamba. Atuambie kocha ana ubia gani dhidi ya Hussein Mutale. Lakini la hasha, naomba kabisa kocha hatuheshimishwa na Simba Sports Club. Tunaumia, mimi nimesimia uwanjani. Nimekuja kuamka hivi penalty. Haki lillahi, haki lillahi. Nimezimia kabisa. Kwa sababu nishaanza kuona kwamba hali yangu ni mbaya. Na yote ametaka kocha Yule Mpanzu yule ni fundi mafundi. Ile mechi angeimaliza yeye.
Match fitness.
Lakini mwisho wa siku amefanya sababu, okay sawa tumeshinda goli moja. Lakini kushinda goli moja hii tuwaambie tu wana Simba kwamba tu wavumilivu, lakini kombe ni letu. Ili kombe liweze kuwa letu, tunatakiwa tuchukue kombe, tuache wapinzani pointi takriban 5. Na inawezekana. Kwa sababu kesho anafungwa. Hii inakuibia siri.
Dodoma.
Dodoma pale, sawa, nyumbani pale. Kesho anafungwa. Nakuibia ni siri, hiyo ni siri tu ambayo iko kwenye bucket. Kesho anafungwa na amepata ushindi mkubwa ni sare.
Ushindi mkubwa
Amepata ushindi mkubwa ni sare.
hawa waliojipata.
Hajajipata. Hajajipata.
Mna mtu nne.
Amecheza mechi mbili, amefanya vizuri. Na uzuri wenyewe tumeona fungo la mkono.
Goli?
Goli la mkono hujaliona?
Kulikuwa na magoli mangapi?
Magoli 4, lakini goli moja la mkono. Lengo lao wafikie idadi ya Simba Sports Club goli 5. Lakini imeshindikana. Maana yake nini? Kwamba uwezo wa Simba ni mkubwa. Hawa bado hawajajipata. Niliwaambia mwanzo kwamba Yanga ni sawa tuna maji ya bahari. Sawa, na mkitaka muamini maji ya bahari na Yanga ni sawa. Na kama mkitaka muamini, angalia mechi ya kesho. Kesho tunakula nyama choma wakati Yanga kule akichezewa.
Bwana Pacome, umeona mnyama?
Nimeona game ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini wamepewa, mimi nilichokiona ni kwamba wamepewa tena goli la penalti.
Wamepewa.
Wamepewa tena goli la penalti. Ilikuwa goli la, mimi nilikuwa nashangilia, nilikuwa upande huu wa JKT nashangilia.
Huamini maamuzi ya mwalimu.
Sijaona kule kilichotokea, ila mimi nilichokiona ni wamepewa goli la penalti. Simba wakipewa goli la penalti sio wabaya sana. Kwa hiyo bwana amezimia kama anavyosema, ni kwa sababu walikuwa wana hali mbaya. Ni kweli JKT wako vizuri sana kwenye kudefense, lakini kwenye kushambulia hawakuwa vizuri sana. Hawajashambulia sana, ila kwenye kudefense walikuwa vizuri. Dakika zimeenda bado tukaona tunakaribia mwisho kabisa, sisi tukawa tunafurahia. Tuone kwamba hawa mabwana tuwavute nyuma kidogo kwa pointi watoke draw. Ila bahati mbaya siwezi nikalaumu sana maamuzi ya refa, sababu najua refa pia ana upeo na ana haki ya kuchezesha mpira kwa kadri ya sheria. Basi sijui nini kilichotokea, ila mimi nachoweza kusema kwamba mtani leo kapata ushindi wa goli la penalti. Mpira umepoa, umepigwa ukiwa umekaa chini. Kwa hiyo wamelipata hilo goli, sio mbaya.
Lakini kiwango cha mtani kwa ujumla kwenye mchezo wa leo
Elie Mpanzu nimeona combination yake Elie Mpanzu, Kapombe na Chasambi mwanzo walimecheza vizuri sana. Wote ni wachezaji ambao walikuwa na nguvu, walikuwa hawapotezi mipira wakiwa wanashambulia goli hili la huku ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Nimeona wako vizuri. Elie Mpanzu hapotezi mipira, anajiamini, ni mchezaji mzuri. Kama mchezaji mzuri, lakini sio kama wachezaji wa Yanga. Kwa maana uzuri wake kulingana na wachezaji wa Simba, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana kwa kadri ya kiwango cha wachezaji wa Simba, sio wa Yanga. Wa Yanga ni wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
kwamba Yanga
Wa Yanga ni wachezaji wa bora. Unajua wachezaji wa Yanga unaweza hata ukawapeleka Madrid wakacheza vizuri tu.
kwa yule Mpanzu ukimchukua ukimpeleka Yanga
Ni kweli, ni kweli.
Ukimchukua Yanga pale namba hata sijui kama anaweza akakosa namba. Uwezekano wa kupata namba, substitution inakuwa ya uhakika kwake.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
So unaona huyu jamaa alivyokuwa analia kwamba katolewa.
Pacome, Pacome. Hapa ni kweli amesema kwamba wachezaji wa Yanga wakichukuliwa kipeka Madrid wanacheza. Ni kweli, katika timu ambayo safari hii imepotea duniani ni Real Madrid. Sawa, Real Madrid.
Real Madrid
Mimi angeniambia kwamba bwana, kwamba wale wachezaji wake wakichukuliwa wakipelekwa pale Liverpool, sawa, ninge hapo kidogo ningepata homa. Nimemsaidia mimi.
Mutale.
Ameanguka Mutale mara 11. Sasa hakuna mchezaji duniani ambaye uwanjani peke yake anaanguka mara 11. Kaingia dakika 74. Huyo ni mchezaji kweli? Hakuna pasi yote ambayo ametoa pasi ambayo ni hatari, hakuna. Akitoa pasi amechamba, akitoa pasi amechamba. Atuambie coach ana ubia gani dhidi ya Seven Muta. Lakini la hasha, naomba kabisa kocha hatuheshimishwa na Simba Sports Club.